Diamond anaonyesha miradi yake. Jana amepost Insta story hoteli yake na design kama imeandikwa kwa Kichina.
Kila siku anaposti yule, alishaposti karanga, perfume, akaposti gorofa la mzee mmoja hivi anaitwa mzee Makumpira. Kuna mzee mmoja anaitwa mzee Makumpira kama unamjua. Mzee Makumpira alikuwa na gorofa lake ile, akalipiga picha kwa sababu anajua mzee Makumpira tu hawamfahamu wake, hata jina lenyewe umeona ulifahamu vizuri. Anaitwa mzee Makumpira mwenye ile gorofa. Akadanganya ni gorofa lake kipindi kile cha corona, eti watu mwisho wa siku liko wapi? Leo naye nasikia anaposti anasema eti viji biashara sijui viji mradi. Yule ipo siku atakuja kuposti hata lile gorofa la Ilala pale lile la mada lile atasema lake. Pale kwa kina Chidi Benz kule atasema lake. Yule kuposti ndo zake. Yaani mimi sishangai wala sishtuki.
Baada ya kusema ile sio ya kwake.
Ah, we ameshaposti vingapi bwana? Mbona tuoni vikiendelea? Eh? Kuposti tu hata mimi unaweza kuposti bro. Eh? Hata wewe ukitoka hapo unaenda kupost interview hii unasema hii interview ni ya kwangu mimi, wakati mimi ndio nimezungumza, mimi ndio mwenye interview. Mimi ndio mwenye interview, natoa madini, lakini wewe ukienda kupost utasema hii interview yangu.
Amesema vijimradi sio miradi, ina maana ile ni midogo ambayo anayo, kuna mikubwa zaidi miradi.
Lakini nyinyi pia na nyinyi pia ni waelewa, mnaelewa kidogo. Sio Tanzania tunaelewa tofauti. Amesema vijimradi, si ndio? Yawezekana pia labda kuna mtu ana ugomvi naye ndio mwenye ile jumba akaenda kulipiga picha akaposti vijimradi. Kwamba sio la maana ili. Sasa nyinyi mnakimbilia kwamba kila anachoposti ni cha kwake, kumbe ni cha mtu mwingine, kama alivyoposti gorofa la mzee Makumpira.